Nikimwambia nataka mtoi hataki hizo story. So ni yeah, time yenye nakujanga nikimwambia nataka mtoto hataki, anakataa kabisa.
Ukikujanga leta mwanangu jangu nikimwambia nataka mtu yeye hataki.
We use the CDs and I don't like that shit. Since tuoane tunatumianga CD and I'm like tumeoana.
Guy.
Tumeoana.
Mm.
Hmm?
Yeah.
Anajulikana home, najulikana kwao, mi ni bibi yake. Mbona tunatumia CD?
Guy.
Hmm?
Hiyo ni tricky basi.
Eh, lazima tutumie row to row. Nataka kununua gari actually.
Oh, you want to buy a car?
Yeah, I want to buy a car. So nataka nijue shida ni nini. Unaona isikuwe natuma pesa kumbe tunalisha mwingine na walisha wote.
Oh.
Yeah, because I'm married to him.
Wow.
Mbona atumie CD? Lazima tuende row to row and I want a kid.
Oh.
Eh, lazima pia mi nikuwe na boma yangu.
Hello, hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya. Guys, mesogo unajua tuko Jomo Kenyatta International Airport manze. Kuna dem fulani alinipigia simu akaniambia anatoka Germany. Unaona? Yeye akaniambia nimkujie airport. Sisi ndio masaa zenye aliniambia anakaribia kufika. So amenicall akaniambia ameshuka hapo hivyo, so na mngoja tuone kama atafika hapa hivi tupige story naye kidogo. So alisema kuna shida yako nao kidogo manze. Unajua mtu akiwa na shida lazima kwanza ukuje umsikize, usikie anasema namna gani, unaelewa? So nimekuja kumreceive alafu nisikie anasema namna gani. Na kama huja subscribe, make sure umesubscribe, like, comment and share the video, alafu tuone mambo itakuwa namna gani. Yeah. So wacha tumngoje manze juu alikuwa amenitext WhatsApp akaniambia amefika. So sijai muona live manze. Aliniambia tu alitoa namba yangu YouTube akaniambia nimkujie airport. So najua sura yake nikimuona tu alafu nitamjua. Yes. Na guys, kama hujasubscribe, make sure umesubscribe. Hapo tuone mambo itakuwa namna gani. Yeah. So jina aliniambia inaitwa Brenda, Brenda, yes, Brenda, Brenda from German. Yeah, so ndio maana tuko airport hii masaa. Hata nimemwona ndio anakam. Amefika. Unajua guys, nimeweka picha tu hapa hivi niangalie nione kama ni yeye. Unajua unaweza kimbilia mtu upate sio yeye, mambo iharibike bana. Yes. Kumbe umenispot. Umenispot mahali niko.
Hi.
Mambo poa sana, uko fiti?
Sasa kwaje? Niko poa sana.
Uko poa?
Niko fiti, labda wewe.
Uko poa, hata mimi niko poa. Safari imekuaje?
Imekuwa poa sana. Thank God. Yeah.
Oh, ulisema unaitwa Brenda.
Yeah, my name is Brenda. And nafurahi sana kukuona. Yeah.
Unajua unanionanga YouTube, unanionanga YouTube.
Bedha nakuanga fan wako. I like the videos zenye unafanya.
Unakuanga.
Yeah.
Unanionanga kwa YouTube. Mimi nakaa same ama nakaa different ama mimi ni yule yule tu?
Yeah. Hmm? Zii, unakaa tu ule ule. There's no difference.
Nakaa tu ule ule. Eh.
Eh.
Haya basi. Kwa so ulisema nikukujia airport na unaona mimi nime keep time niko hapa hivi, unaelewa?
Uh-huh. Yeah, I really appreciate about that. So by the way, mimi, actually I'm married.
Derek, you're married. Sawa.
Yeah.
Direct unasemaje? Tusonge huko chini.
Mimi Msafiree, I'm actually married. And kuna tabia zenye my boyfriend, my bwanangu yani, amekuwa akizifanya na hazijakuwa zikinibamba. So that's why nimekuita hapa, I want us to do a loyalty test to them. Na nimeita pia my mom. Okay. Actually when we are no, my husband.
So unataka tufanyie mama yako loyalty test ama or your husband?
When it comes to bed, nikitaka mtoi hataki hizo maneno. Unaona?
Oh yeah.
Yeye mwenyewe hataki. So like namshuku kuna vitu anafanya fanya fishing. So unaona I was Germany and I came back like nikimwambia nataka mtoi hataki hizo story. So yeah, time yenye nakujanga nikimwambia nataka mtoto hataki, anakataa kabisa.
Ukikujanga leta mwanangu jangu nikimwambia nataka mtu yeye hataki.
We use the CDs and I don't like that shit. Unaona?
Mbona you don't like them?
Sipendi kabisa because actually tumepima status tuko sawa. Kila mtu ako sawa, hakuna mwenye ako na ugonjwa. And amenioa. Mbona mi napenda raw. Yeah, raw to raw. Unaona? Yeah, because ni wangu. So leo nataka tumpime loyalty test, tujue what's up with him. Yeah.
So haina shida bana. So ulikuwa umemwambia hii ndio time unafika?
Yeah, nilikuwa nimemwambia nafika hii time. So let's give him some few minutes, he'll be here.
Na uliambia mwingine nani akuja tena but from your boy, your husband?
My mom and my husband. Yeah, nataka wajue sasa.
Wao ndio uliambia?
Nataka nijue ukweli because this nigga amekuwa akiact weird sana. Because mimi ni bibi yake, unaona, tukitumia the CDs mbona ogope? Tushaoana. Unaona? And I don't like it. Yeah.
So wewe uko loyal?
Yeah, mi niko loyal by the way. I am loyal. Sasa kwake ndo sijui kama yuko loyal ama anahanya hanya. Yeah.
So sana sana kenye kusumbua ni mtoi.
Yes, mtoi na nataka kujua mengi. Yeah.
Maybe ni kama yuko ready for responsibilities za mtoi.
Eh, juu tumeoana ile ikifika kwa kunini mtoto analeta shida. So I'm like, Unaona?
Mm.
Yeah.
Na venye umekuja saizi, are you planning kuenda back to Germany ama umekuja sasa officially?
No, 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 no. Hapana.
Mm.
Kwanza nataka nitulie huku because right now tuko financially stable, tumetafuta do, at least kuna maendeleo.
Mm. Mm.
Yeah, kwanza nitakakaa huku.
Mm. Nataka sasa ukae upate mtoi, tulie.
Yeah, nipate mtoto wetu. Nitulie kwanza.
Mm.
Pesa ziko za kulea mtoto.
Mm. Anaishi hapa Nairobi huyu jamaa?
Yeah, actually tumejenga house.
Oh, mmejenga
Yeah, nilimtumia do, tumejenga nyumba.
hapa Nairobi?
Yes, tumejenga nyumba.
Wow, that's good.
Tumejenga nyumba.
Mm.
Nimewasaidia saidia by the way.
Mm.
Yeah.
Ulikuwa unamtumia do mkanunua shamba alafu mkajenga.
Tukanunua shamba nini nini tukajenga hivyo.
Mm. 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 So tangu uende Germany ndio first time yako kukuja ama unakujanga?
Z, it's not my first time.
Mm.
Yeah, huwa na come visiting.
Oh, huwa. Mm.
Huwa na pay visit. But sasa this time nimekuja kutulia.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh, sawa umekuja kutulia.
Nimekuja nitulie na bwana yangu.
Ndio. Ndio maana unataka kumchunguza pale usikie.
Yeah, nataka nimchunguze.
Mm.
Yeah. Nataka nijue what's going on.
Oh, na mm. Mm.
That's why nimecall my mom ndo at least tujue ni nini inaendelea hapa.
Mm. Mm.
Unaona?
So mama yako ni kama ni witness.
Yeah, yeye ni witness. Nataka kuwe witness.
Mm.
Because unaona ikikam like ikifika story za mtoto, the nigga ako like mimi I'm not ready right now.
Mm.
So niko like why you not ready?
Mm.
Pesa ziko, tuko sawa kifinancially, unaona?
Mm.
Na tumeoana actually.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? So I don't like that thing. Mimi napenda raw.
Mm.
But yeye anatumia the CDs.
Mm.
Yeah, and I don't like it.
Oh, na yeye anafanya kazi?
Actually, yes, anafanya job.
Mm.
But most of the time ni mimi ananitegemea because namtumianga do.
Mm.
Yeah.
So na hiyo nyumba wewe peke yako ndio ulijenga? Yeye haku contribute anything?
Mimi hapana, hakuna kitu alicontribute.
Mm.
Yeah.
So sasa hii tukimaliza hapa tunaenda kwa hiyo nyumba yenye wewe umejenga.
Ni sawa, tutaenda.
Tutaenda ama unataka tufanye loyalty test hapa hivi?
Kwanza tufanyie hapa, tusiende huko.
Eh.
Tufanyie hapa hivi. Ndo tujue kunaendelea aje.
Eh?
Eh.
Utaki kufika humu kama hujajua kenye inaendelea.
Kwanza nijulie hapa.
Mm.
Eh.
Ujulie hapa hapa hivi saa hizi.
Eh. Tujue tuko wangapi.
Kwa wangapi? Ukipata mko wawili utafanya? Ama mko watatu ama wanne ama watano?
Hapo sitaongea but tutajua tu.
Eh. Mm. For sure.
Yeah.
Utaleta furugu.
Vurugu lazima ikue because I can't be sending money kwa mwanaume alafu anahanya huku nje na walea wote.
Mm. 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 Mm.
That's impossible.
Mm.
Eh.
Sawa basi. Poa. So kama ni kuna msichana muhimu mpata naye?
Nini yo?
Kuna msichana mwenye muhimu mpata naye ama
Hapana, sijaipata na mwanamke yoyote. The nigga is loyal but ikifika in terms of kupata mtoto ana react weird.
Mm. Mm.
Unaona? So inanifanya nashuku, nakuwa na hizo insecurities, mbona hataki?
Umewahi muuliza wewe mwenyewe?
Nishaimuuliza anasema I'm not ready, ati it's not ready nini, but like the time ni mapema, it's too early.
Mm. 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 So hamjaenda So hamjaenda roho na yeye kabisa.
Hatujawahi since tuoane tunatumianga CD and I'm like tumeoana.
Kai.
Tumeoana.
Mm.
Huh?
Yeah.
Anajulikana home, najulikana kwao, mi ni bibi yake, mbona tunatumia CD?
Mm. Mm. Kai.
Hmm?
Hiyo ni tricky basi.
Eh, lazima tutumie row to row.
Mm. Ama maybe hapendi.
Hakuna mambo ya kupenda iwe ikikuja kwa mwanamke wako.
Mm.
Eh.
Hiyo ndio inakuboa.
Inanibo by the way because I want a kid, tuko financially stable, tumejenga nyumba, nini nini, unaona?
Mhm. Kuna biashara pia umemwekea ama ni nyumba tu?
Eh, kuna biashara, even my mom nimemfungulia actually.
Oh, mama yako.
Yeah, my mom nimemfungulia cosmetics.
Mm. Mm.
Yeah, nimewasaidia saidia by the way.
Mm. Na mama yako anaishi wapi?
Nanyuki.
Mm.
Yeah, anaishi Nanyuki.
Oh. So huko ndio ushago ama?
Yeah, huko ndo ushago penye yako sasa haswa.
Mm. Oh, na mbona ukaambia babako akuje ukaambia mama yako?
Nini yo?
Mbona ukaambia mama yako akuje? Mbona ukaambia babako akuje?
Because napenda mom sana.
Mama ndio yeah.
She's my favorite.
Yeye ndio shida ikitokea unamwambia.
Yeah. Yeah, hiyo ndo namwambia. Unajua ndo ataelewa mwanamke because ni mwanamke pia.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh. Na so pia yeye umemwalika.
Nimemwalika pia yuko njiani right now.
Mm. Na bwana?
Yeah. Mbona pia yupo njiani?
Mm. Ama confirm basi tumungoje hapo tuone mambo itakuwa namna gani.
Hebu
Yeah. So guys, kama pia wewe uko nje manze, uko Dubai, uko Germany, uko hiyo place yote manze, kama unataka kufanya loyalty test ukifika Nairobi manze, Jomo Kenyatta International Airport ama place yoyote tu mahali uko, wewe chukua namba yangu hapo chini manze, nipigie simu niambie Msafiree nataka unifanyie kitu fulani hivi na hivi. Yeah, so tuta link up nikuje nikuchukue airport alafu tuone mambo itakuwa namna gani. Yeah.
nimpigie.
Unataka kumcall?
Eh.
Haya, mcall alafu usikie ako wapi, si ndio?
Hello.
Mhm.
Hi babe. Actually nimefika, uko wapi? Okay, sawa basi. 2 minutes. Aya. I'm waiting for you basi. Okay.
Though sasa ni late kidogo but sasa tutamngoja tu, tutafanya nini?
Wacha tumgoje, let us wait.
Ama walikuwa wanakuja na boyfriend yako na mama yako pamoja?
Hapana, walikuwa wanakuja kando kando. They don't know that nimeita wote, nimeita wote kando kando.
Oh.
Yeah, nimeita my babe and my mom.
Mm. Mm.
Yeah.
So from here tukimalizia shughuli yote, utaenda ushago ama utaenda mahali boyfriend yako amenunua?
Hapana, nitaenda penye nimejenga, penye tumejenga nyumba.
Oh, tukimaliza hapa.
Yeah. Tukimaliza hapa naenda penye nimejenga nyumba haswa. Naenda kukaa huko.
Yeah, basi huyu ametoka German na anataka kuconfirm kama bwana anampenda, unaelewa? Na anasema bwana bana wameoana na jamaa anatumia CD bana.
Yeah, because by the way, I wonder, juu tuko financially stable. Tumejenga nyumba, nimejituma. So sahii kuna nataka kununua gari actually.
Oh, you want to buy a car?
Yeah, I want to buy a car. So nataka nijue shida ni nini. Unaona isikuwe natuma pesa kumbe tunalisha mwingine na walisha wote.
Oh, wow.
Yeah, because I'm married to him. Mbona atumie CD? Lazima tuende row to row and I want a kid.
Oh.
Eh, lazima pia mimi nikuwe na boma yangu.
Guys, demu ni mrembo maze na ni myang kidogo, anasema anataka kununua gari.
Yeah.
By the way, umeinvest, so wewe ni hard working.
Yeah, yeah.
So congratulations, ndio.
Thank you.
So hiyo nyumba yenye mmenunua hapa Nairobi, wangu unaendanga huko ama hujaienda?
Huh?
Umeiona hiyo nyumba?
Yeah, nishaienda once.
Ushaienda huko?
Once.
Unaijua?
Yeah, naijua.
Eh.
Yeah.
So yeye peke yake ndiye anaishi kwa hiyo nyumba?
Yeye peke yake ndo anaishi huko.
Yeye peke yake. Hakuna msee mwingine anaishi huko.
Yeah. Hakuna.
Uko sure?
As for mimi najua ni yeye peke yake.
Eh. Ama ile time anakujanga anaambianga ule mwenye anakaa na yeye.
Yeah. Pengine yeah, sasa maybe sasa vile nimeland maybe amwambie enda. But mi najua anaishi huko peke yake because mostly we talk on video calls. Anazungusha, umeelewa? Yeah.
Anamficha hata kwa choo huko, anamwambia, "Hey, wewe tulia hapo."
Sasa hapo ndo nataka nijue kaa kuna, yeah.
Ama maybe unaweza pata pia ameoa mwanamke mwingine anapea mtoi huko nje, so yeye hataki kukupea mtoi wewe.
Huyo namnyonga. Sasa hapo ndo inanifanya na kuwa confused kiasi. That's why nimekuita hapa, at least you help me to do this nini loyal test.
Sawa, wewe usijali manze. So guys, wacha tumungoje tuone time yenye atafika.
Yeah.
So tutafanya mama yako pia akifika ndio tunaanza kufanya, ama akifika tu hivi tunaanza?
Yeah, mamangu hapana.
Eh.
Tutabidi tugoje my mom kwanza.
Oh.
Ndo tuanze, ndo my mom akuwe pia hapo. Aone, akuwe witness.
Oh.
Yeah.
Oh. Sawa basi, so haina shida. So guys, stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video, alafu tuone mambo itakuwa namna gani. Yeah, so wacha tungoje boyfriend yake, alafu pia tungoje mama yake afike. Unaelewa? Mama yake anatoka ushago ama?
Yeah, anatoka ushago.
Anatoka ushago.
Yeah.
Oh, sawa.
But nilikuwa nimemwalert so ako njiani.
Ako njiani. Ulikuwa umemwambia walitoka mapema?
Yeah, alitoka mapema actually. Yeah, so ako njiani. Few minutes ako hapa.
Ako njiani. Haya basi. So pia wewe tutakusanitize, ndio?
Yeah.
Ama hatuwezi assume uko loyal, si ndio?
Eh?
Hatuwezi assume uko loyal.
Mi niko loyal jamani, I'm loyal. I am loyal.
Acha boyfriend yako akuje, then pia yeye akisema pia yeye anataka usanitize, tutakusanitize, si ndio?
Haina shida, tutafanya hivyo.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So stay tuned guys, make sure umesubscribe.